Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, kumekucha tu pambe, mambo pambe, mambo yanaenda kama yalivyopangwa, mambo mazuri. Umbea ni afya, mje mpate afya, mje mpate afya ya akili. So mnakaa tu huko mmezorota zorota, akili zinadumaa, akili zinakosa afya. Lakini ukishakuja hapa kwa madam unapata umbea wako mzuri, umbea wa nini unaitwaje? Umbea wa 15 Pro Max, umbea OG, umbea uliokuwa mzuri kabisa, umbea hauna makwasukwasu, umbea haukabi, umbea ukiushusha unashuka moja kwa moja mpaka tumboni, unapitiliza miguuni, unarudi tena utosini, wa moto umbea, alafu waunguzi, moto wake sio mkali wa gesi, moto wake wa mkaa. Basi bwana, nimemleta kwenu nani? Baba Levo aka Nyampua. Wewe uogopi? Nimemleta Baba Levo aka Nyampua. Baba Levo wa watu hana shida, Baba Levo wa watu hana baya, Baba Levo wa watu mwenyewe katulia mwenyewe na uchawa wake Pro Max, uchawa wake wa 5G, uchawa wake uliokuwa mzuri kabisa, hana shida. Chawa huyu, chawa Pro Max, chawa 5G, chawa mnafiki, mnafiki, chawa anayeng'ata na kupulizia, wewe uogopi? Ushawahi kumuona chawa anayeng'ata na kupulizia wewe? Ndo huyu nimekuletea, chawa anayeng'ata huku anapulizia. Basi bwana, huyu chawa bwana Baba Levo anayeng'ata na kupulizia aka Nyampua. Huyu bwana mwenyewe aka kwanza hana shida. Baba Levo ukimwita Nyampua, ukimwambia pua yake kubwa hakasiriki, anuni, ndo kwanza anacheka kwa sababu anajijua kweli pua yake ni kubwa. Na anakuambia kabisa mimi nina pua. Yaani mimi nina pua. Hivyo yani. Kwa hiyo yani ninachompendea yuko peace kwamba anacheka. Hanuni akasiriki. Alafu unajua kitu chochote ukiwa unataniwa afu ukawa unanuna au unakasirika ndo kinakuwa, ndo watu wanazidi kila. Lakini ukiwa aka uko nomo, una wewe na wewe ndo unashangilia, yes, mambo yanaenda. Basi bwana Baba Levo amepiga hatua. Mimi bwana Baba Levo bwana, kwanza nikupongeze kakaangu. Nikupongeze, umepiga hatua. Umepiga hatua kakaangu. Big up sana. Yaani umepiga hatua, umejitahidi, umefanya jambo kubwa, sio jambo dogo. Mimi mtu akifanya jambo kubwa, haki ya Mungu nampongeza. Sio jambo dogo, jambo ni kubwa. Baba Levo umepiga hatua. Baba Levo bwana amefungua media yake inaitwa 7 Media. Amefungua media yake inaitwa 7 Media. Baba Levo bwana ameamua kuingia kwenye harakati ama kwenye game. Jamani, kufungua media sio kitu kidogo. Kuna wengi tuliona wameanza na wakashindwa. Walianza wakaishia njiani. Kwa hiyo huyu kaka amefungua media. Mwenyezi Mungu amjalie apige hatua, avuke. Sijui mnanielewa. Apige hatua, avuke. Asije akachemka ama kushindwa kama wale tuliowaona wengine waliofungua wakachemka wakashindwa. Mungu amsaidie apige hatua avuke. Akasema Baba Levo, akataja listi ya watu ambao waliomfanya afanyeje, apige hatua afike hapo alipo. Mimi ninachompendea na shukrani. Akatuonyesha kwenye media yake kuna baadhi ya picha katika top 10 ya watu top 10 wenye waliochangia mchango mkubwa kwenye maisha yake, akawataja. Kuna kina Juma Nature, kuna kina Maneke, kuna kina Diamond Lukuga, kuna Mama Samia, kuna Vivan Boy, kuna watu wengi tu akawataja ambao wamepitia huko. Sijui mnanielewa. Amepitia huko katika hustling zake mpaka anakuja kufikia hapo alipo, mpaka anakuja kuwa yeye ni Baba Levo. Baba Levo. Mkijipaga jamani, mkijipaga majina huko ya nyinyi mnaoanza sasa hivi wasanii underground, mnaoanza sasa hivi, mwe mnajipa majina at least yenye maana, at least ambayo yatawavusha. Kama Diamond ni almasi, almasi inajulikana, inang'aa na kupendwa, inatawala dunia. End of the day kaka ndo amekuwa kama almasi. Baba Levo, Levo ni kitu ambacho yani mtu kashavuka huko, yuko tena kwenye levo ile, yuko kwenye levo nyingine.
Kwa hiyo hivyo yani. Basi bwana akasema pia Baba Levo ana utani sana. Akachomekea. Kwanza alimuomba Diamond kuhusu kushare hisa kwenye kampuni yake. Diamond Platnumz alikubali. Kaka, umeupiga mwingi, endelea tu kumsupport Baba Levo. Kubali hivyo hivyo, ukiweka hisa zako umeweka, umetunza, sio kwamba umetupa, sababu zinazidi kuendelea. Baba Levo akachomekea utani akasema kwamba mimi nimefungua kweli media, lakini sina maana ya kushindana na watu wengine wenye media zao au ya kutaka kuwazidi watu wengine. Na pia nikigundua media yangu nilofungua inamchukiza Diamond Platnumz, basi mimi naifunga. Watu wakacheka sana kwa sababu Baba Levo ni mtu wa utani. Pia swaiba wake Shilole kwenye interview aliongea, naye pia amechangia katika asilimia moja ama nyingine katika kumsupport Levo baba mpaka kufikia alipo. Kwa Shilole naye apewe maua yake, mwanamke na ngai, mwanamke na nusu, hivyo tu.